Hello, hello, hello. So twende tukajifunze trading platform kwenye simu yako. So ukija App Store au Play Store, download applications zifuatazo ambao ni MetaTrader 5, download Just Market ambao ni broker, download TradingView ambao ni sehemu ya kuangalia chart, download cTrader, Match Trader na kama una any other broker kama Exness basi mtumie. Somo la Binance itakuwa ni sehemu nyingine ya kujifunza jinsi ya kununua sarafu za kidijitali, yani hizi futures and currencies za online. So ukifungua hizi application ndani ni very easy. Kwa mfano tukifungua MetaTrader 5 inside iko like this. Tutakuwa tuna this account hapa ambayo, oh, sorry, kuna hii sehemu ya kwanza ambayo inaitwa quotes. Hii sehemu inayoitwa quotes yenyewe ni sehemu ya kuangalia currency gani unazitrade, lakini kama unataka uje iona currency yako unaweza ukaclick na wewe ukaandika ile unayoitaka, then ukabonyeza kile kitu cha plus, then ile currency yako utai-add pale. Sehemu ya pili inaitwa sehemu ya kutrade, inaitwa trading, inaitwa chart, ndio sehemu yako ya kutrade hapa. Utaona hapa tuko kwenye 1 minute, nikibonyeza hapo naweza kuchange 5 minute, 15 minutes up to month. Unaona? Now ukitaka kutrade, tuassume unataka kubuy sasa hivi, what will you see? Utaona hapa kuna kitu cha kwanza, hiki ni vimishale mishale vya kuchora pips. Ukiweka hapo ukaclick ukashikilia na vidole viwili, unaweza ukapima pips kwa kutumia hii, then ukachora. Oh, nimesahau kuchora pips, kupima kumeasure pips. Oh, nimesahau kumeasure pips, sorry. Anyway, sio important, lakini nitawaonyesha siku nyingine, hopefully nitakumbuka. Nitatengeneza hata kwenye shorts video. Then kuna sehemu kilichoandikwa F, hizi ni sehemu ya kuadd indicators. Tushajifunza hata indicators, ukiclick utaona vitu vinatokea tokea. Kama ni mtu wa kutrade indicators, kuna strategy zake nitawaonyesha for the future, lakini kwa sasa we don't want it, so we want to edit and delete Bollinger Band pale. Then kuna hii sehemu ya mabox ambayo you can click it, then ukasema add object, uka different object. Lakini for me nime add two box, na hii ndio mostly important kwa ajili ya kuchora hivi na kwa ajili ya kuchora like hivi. Sio lazima kuchora, lakini unachora kama unataka kujikumbusha what is happening. Na ukitaka kubuy uta click hapo, then utaweka lot size unazotaka. Kwa mfano nataka kubuy kwa lot size ya moja, then niseme buy pale. Utaona order yako imefunguka pale pale, inaitwa market execution ya hapo hapo, market execution na trade imeanza kwenda. Na ukitaka kuweka stop loss, you will click it hapa chini. We click ile order, utaona hapa chini imebadilika, imekuja close, stop, SL na PL. SL na P, TP. SL ni stop loss, unasema ikifika hapa stop loss yangu ni hasara dola 50, na take profit ikifika hapa ni faida dola 200. Ukibonyeza unabonyeza kaka mshale, then una modify pale. What if unataka kutengeneza order yako? Aka kama kitu cha pili upande wa kushoto juu, ukika click katakutengenezea kaka kitu hapa. Aka ndo ka order execution chako ambacho unakaweza ukaka click ukaka move unapotaka, ukasema if market reach here, nataka ifunguke. So nimeweka pending order. Ukija hapo utaona kuna order yako na pending order. Hii pending order iko on. Kwa maana nyingine, if market reach hapa, automatically order yangu itafunguka. Hopefully itafika sasa hivi, let's see. Then tuiweke stop loss. Ukibonyeza unaweza ukaiclick ukasema stop loss yangu ikae hapo na take profit yangu ikae hapa juu hivi. So utaona automatic ikiwa heated, utaona ina change, inakuwa na yenyewe ni order ya kawaida hata kama simu sina nayo karibu. Now hii ni sell limit, lakini nikiclick tena utaona nikija juu automatic inabadilika. Ile ilikuwa ni buy limit, automatic itakuwa sell. Maana yake na assume hii market itakuwa irudi juu, i-click ndo ianze kushuka chini. So hii ukitaka iwe buy limit, iwe buy stop, itakuwa unafanyaje? So huu mshale ukiuweka hivi alafu ukabonyeza hapo palipoandika sell limit hapa chini, utaona inabadilika na kuwa buy stop. Kwa hiyo hapa kuna na buy stop limit. Kwa hiyo kuna sell limit, kama market itarudi na kuondoka, utaona sasa hivi order yangu ishafunguka, imeclick na imeanza kufunguka pale, market ilifika pale.
Lakini ukibonyeza ikiwa sell stop, maana yake ni nini? Kwamba market ikifika hapa itafunguka automatic pale. So yeah, that how you do it kwenye MetaTrader 5. So that's how you do it kwenye MetaTrader 5. You only need SIM kufanya trading, laptop ni extra. Lakini let us assume unatumia cTrader. Kama unatumia cTrader, means ndani ya cTrader utaona kuna sehemu imeandika watch list, position, orders, history na all the stuff. Kwenye watch hapo unaweza ukaclick any currency unayoitaka, then hapo hapo utaona unaweza ukachagua order unayoitaka ukabonyeza done, then hapo hapo ukabonyeza either buy or sell. Ukibonyeza hapo sasa, afu unaweza ukabonyeza kitu pembeni hapa. Hapa chini tunaona imeandika 1 minute, unaweza ukachange minute gani, then unaweza ukaamua kuset position na vitu kama hivyo. Kwa mfano, ngoja nije kwenye order zangu, utaona kuna order nilifungua saa ile, nikiclick any order alafu nikaenda kwenye chart, utaona nabonyeza kaka kitu kama vibox pembeni ya M5. Hopefully unaona. Nikiclick utaona hapo position yangu hii hapa. So hapa ni stop loss, inaniambia nita lose $10, so I can click and drag it ninavyotaka mimi ku lose kiasi gani hivyo. So yeah, this is how you do it, na unaweza ukaclick ukapeleka unapotaka order yako ifike pale. So that's how you do it kwenye cTrader. Na ukitaka pending orders ni very easy. Ukija hapo ukasema okay, nataka labda this currency nitengeneze pending orders, instead ya kubonyeza buy or sell, wewe utachofanya ni kubonyeza new order. Ukibonyeza new order utapata kitu kinaitwa market execution, buy limit, sell na limit, stops and everything. So ukienda kwenye sehemu kama limit, kina sehemu kama kwenye limit, hakikisha ile currency yako symbol ndio ile unaotaka. Unasema umeandika price. Hizi price ni kitu gani? Price ni hizi namba za upande wa kushoto huku, hizi namba ndo sell limit, ndio price. So unaweza ukaangalia hizo namba labda 188 ngapi ngapi, ukaja huku ukawa unaziandika zile namba hapa, then unaweka stop loss na everything, unafanya hivyo. So kwenye simu kutumia MetaTrader 5 ndo rahisi kuliko kutumia cTrader, and everything is kind of boring. So that is cTrader, hopefully umeelewa, na naamini hamtatumia cTrader au Match Trader, najua hilo, lakini kama unatumia Match Trader then everything is easy. Open Match Trader yako. Yes, like this is loading, iko slow kidogo. Sasa hii ni Match Trader, lakini ni Match Trader ya broker anaoitwa Top One Trader, ndio maana so ni server zao iko a little bit slow, so kama zingine. So let wait and see how it's load. Naomba nikate then nirudie tuone kama ita load haraka haraka pale. Let open and see kama ita open haraka haraka. Yes, like this. So as we said, this is what is happening right now. Utaona kuna trade, kuna position, kuna history, kuna account. So ukija kwenye trade utaona pale unaweza ukachagua trade unayoitaka, kwa mfano Euro GBPY, ukabuy or sell at this time. Unaweza ukaenda kwenye pending orders ukachagua stop loss ukaset up and everything. So kama unataka kujifunza, najua you can adapt, unaweza uka play around kwenye demo ili upate what is going on here, lakini ya najua hamtatumia, mtatumia tu MetaTrader 5. So for that case I really recommend you to use MetaTrader 5. So kwenye next video tutajifunza jinsi ya ku close position, ku add, ku open and everything, lakini why not tufanye video ziwe ndefu, wacha tujifunze hapa hapa. So kama unataka kufungua position au ku close position, ukija hapa ulipoandika trade utaona position zako zina run like this. So you can click it and say close, then ukasema close, na ile order yako itakuwa ime close like that. Click close position, close. Now what if you have a lot of position like kwa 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 kwa, the more you press the more you enter. So umefungua position nyingi sana like this. Now unataka uzi close position zote kwa wakati mmoja, labda imetokea news na zote sasa zimerun kwenye profit. So what you can do, unaweza uka click ukaja kwenye bulk options, then unachofanya ukaja close all positions, au ukisema click ukasema bulk close all position, zote utazi close kwa wakati mmoja. Ukisema papa papa buy, then ukafungua labda currency nyingine yoyote, then ile currency nyingine ukasema labda Kwa currency ilipofika sasa hivi nenyewe nataka labda ni buy. So sasa hivi ukija huko utaona kuna una euro na GBP. So sasa hivi una currency mbili, na tukasema labda okay, suppose wewe unataka ku close zile zote labda zilizokuwa kwenye profit, au unataka ni close GBP zote niache euro. Naweza nika click GBP nikaja kwenye binary, afu utaona hapa ameniambia, "Do you want to close all, close all, close losing trade, close buy trade, close GBP JPY position, close GBP JPY buy position." So hapo unachagua unataka nini. So for this case unaweza ukaclick ukasema close all GBP, uka close GBP zote ukaacha chef peke yake. Lakini yenyewe kama imekupendeza unaweza ukaclick ukasema euro, ukasema nami na close zote. So that how you close trade. Now kuna swali mnaweza mkaulizaje jinsi gani ya kuadd account kwenye MetaTrader 5. So simple, kwa mfano tuseme tunafungua account yetu ya Just Market, then kwenye Just Market tukasema maybe let open account ya demo. Kwa mfano let's come to demo, then we have hii account ya demo ya MetaTrader 5 hapo, then unataka kuiadd account kule. So what you do ni very simple, utakuja sema ulipoandika setting, then utasema copy number hiyo ya account number, then utakuja kwenye MetaTrader 5 yako, you will click it here, then utasema add account, utaandika ile kama ni Just Market inaitwa Just Global Market, kama ni Just Market, Just Global Market, alafu server yako iwe demo, kwa sababu hii account ni ya server yake ni demo. Utaona server name demo, kwa server yake iwe demo, alafu logins utaweka hapa, then utaweka ile password yako hapo, ambayo hata sikumbuki password yangu ni nini, hopefully nitakumbuka. Kama itakubali Okay, let's see. Kama umesahau password itakuletea invalid account, lakini kama umeandika password sahihi itakubali na account yako itaanza kusoma kama zinavyosoma hizi account zingine hivi. Umeona? So hizi ni account ambazo nazikumbuka every single thing. So na kama hizi pending orders huzitaki tena, unataka ipungue, unaweza ukaja hapo ukabonyeza click ukasema delete all pending orders, na pending orders zikafunguka. So that's it. I hope umeelewa the platform, the main platform ya kujua ni MetaTrader 5. Na sasa hivi tunasema congratulations, you are not a beginner anymore. At least sasa hivi we can start real trading, we can start real trading. So see you in the next video. Bye bye.